Lango. Basi hicho kilichowaleta huku basi hamkijui. We kijana we. We kijana, nitavunja huu.
Habari yako?
Habari yako chukua mwenyewe.
Anafitinisha ndoa, chepuko, anaiba umesa watu, chepuko, kutwa kuchana danga, chepuko. Oh, chepuko wewe, chepuko, chepuko wewe, chepuko, ah, chepuko mama, chepuko, chepuko niachie mai wangu. Anafitinisha ndoa, chepuko, anaiba umesa watu, chepuko, kutwa kuchana danga, chepuko, hatulii kwenye nyumba, chepuko. Bobi unafanya nini sasa? Kutwa mkeo analalamika.
Mume wangu,
Ongea. Mbona umekaa kimya?
mume wangu, najua mimi sipendi hiyo harufu. Ungeenda kuvuta japo nje.
Unajua mwanamke, mimi unanichekesha sana. Kwa hiyo unanipangia mimi kwenye nyumba yangu mwenyewe. Unanipangia nini cha kufanya kwenye nyumba yangu, sio? Hivi wewe mwanamke siku hizi umekuwa na kidogodomo sana eh? Au umechoka kuishi kwenye nyumba yangu? Mimi sitaki kupangiwa. Hii mimi ndo starehe yangu. Wewe uniridhishi. Hii ndo starehe ambayo mimi naipenda na ndio nimejichagulia starehe hii.
Lakini ungeangalia hata hii hali yangu nilokuwa nayo basi. Ungeenda kuvuta tu hapo nje.
Sikia wewe. Unakaa kwenye nyumba yangu. Unalala kwenye nyumba yangu. Usinipangie chochote kile. Basi sawa. Kaa na hii nyumba wewe. Umeelewa? Mimi naondoka na hautoniona tena. Mwangalie tumbo lake lile. Kwa kaa mwenyewe basi.
Mume wangu, sasa unaondokaje hujaacha kitu? Hii imekuwa tabia yako sasa. Unaondoka inafika wiki ndani hamna chochote na unajua.
Hivyo mwanamke, unanitaka nini mimi? Eh? Unanitaka nini? Pesa nilizonazo mimi sio za kukulisha wewe wala kukuvisha wewe. Pesa zangu mimi ni za starehe tu. Kwa hiyo usinifuatilie, kila mtu na maisha yake. Cheki tumbo lake lile.
Lakini tambua unavyofanya sio vizuri.
Habari yako Fafa, natumai ni mzima wa afya. Naomba unisamehe kwa hili kama itakuwa nimekukwaza. Dhumuni la kukuandikia barua hii ni kufikisha hisia zangu ambazo zimekuwa zikinitesa kila itwayo leo. Kiukweli nakupenda sana, nahitaji uwe mume wangu. Nimekuwa nakosa amani na utulivu wa moyo pindi nikuonapo, nikilala na kuota, nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Furaha yangu ni kunijibu umekubali baada tu utakapopata barua hii. Uwe na siku njema. Ni mimi Fatma, mwanamke nikupendaye.
Anafitinisha ndoa, chepuko, anaiba umesa watu, chepuko.
Babe, unajua nilikumisi?
Kweli.
Ndio, au hujanimisi?
Kiukweli nimekumisi sana kipenzi changu. Sinajua mimi bila wewe moyo wangu bado hujakamilika.
Ya kweli hayo?
Kwani ni sana kudanganya?
Ndio nakupenda.
Mimi nimezidi zaidi yako kukupenda.
Mungu, unanidanganya.
Kama nitakudanganya pepo itakuwa sioni mwenzio.
Yaani mmependezana kweli. Sasa huyu ndo mwanamke unaotakiwa kuwa naye.
Kama unanipiga za kichwa hivi. Haya, asante bana.
Nisikie maneno?
Nimesikia afu nimefurahi. Moyo wangu baridi.
Alafu baby, kwa nini ulikuwa umekata kuja hapa?
Hamna mpenzi. Kuanzia sasa nimekuja kwako rasmi. Yaani ni mimi na wewe, wewe na mimi.
Usiniambie mwendo wa humu tu.
Serious yani.
We, acha basi ala basi.
Kweli kabisa. Yaani mimi nimetoka mbali mpaka kuja kwako.
Humu ndani.
Ndio. Alafu baby nikwambie kitu. Leo nataka unipikie chakula kitamu kwa sababu kwanza nimechoka kula makabrasha yule mwanamke kule.
Usiniambie.
Ngoja.
Ndoa yangu sasa imekuwa ndoano. Mume wangu hana tena mapenzi na mimi. Na mbona mwanzo aliniahidi atakuwa na mimi kwenye shida na raha, uhai na mauti. Mwili wangu umedhoofika, mawazo yametawala akili yangu.
Anafitinisha ndoa, anaiba umesa watu, kutwa kuchana danga, hatulii kwenye nyumba.
Chepuko, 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 chepuko.
Bobi unafanya nini sasa?
Usijali, nitakupikia chakula kitamu, utapenda.
Iwe komesho na funzo kwake. Vipi mdogo wako? Mbona uko hivyo?
Sijajua, labda akatupisha, si unajua kama una shemdamu.
Labda. Acha tuone.
Ila yaani nimefurahi kuwepo kwako hapa.
Hata mimi nimefurahi kuwa na wewe leo. Nahisi kama nipo peponi hivi.
Ah, wewe.
Kweli amini kama nipo peponi.
I love you.
I love you too baby. Basi poa, weka andae vyakula fulani hivi amazing, si unajua? Forodhani wanaenda wenye hela tu.
Hapo unapenda kula. Toka hapa.
Watoto wa 2000 bwana wataua wallahi.
Kuna wakati najuta kwa nini nilichagua kuishi katika haya maisha, na ilhali nafasi ya kukataa nilikuwa nayo. Ona sasa mboni za macho yangu zinatiririsha machozi na nimekosa wa kunifuta. Ewe Mungu, naomba msaada wako.
Visa mkasa, Chepuko, watu kugombana, chepuko, mapenzi kuumizana, chepuko, mahaba na kupendana, chepuko, oh, mchepuko, oh, mchepuko.
Ala, basi mpaka ngwambie mimi mugonge mlango. Basi choo kilicholeta huku basi hamkijui.
We kijana we. We kijana, nitavunja huu.
Habari yako?
Habari yako chukua mwenyewe. Bwana, nisikilize vizuri. Tena haya ninayokuambia yakupate kwenye kichwa chako. Hii nyumba kipindi najenga hujanisaidia hata nchanga, wala ndugu zako hawajaja kunisaidia mimi hapa. Sasa mambo ya kunitesa tesa, ya kunihangaisha mtu mzima siyataki. Tushaelewana?
Sasa yote yanatoka wapi?
Yanatoka wapi? We hujui yanatoka wapi? Mimi nitaka changu, nitaka pesa yangu.
Lakini mbona tayari tumeshaongea na nimekuambia kwamba univumilie, shida nini sasa?
Nikuvumilie we ndugu yangu. We ndugu yangu, tuna udugu. Jamani, tuna udugu na huyu. Huyu ndugu yangu yeye namkaba hapo akanipa changu. Nataka pesa yangu. Hapa leo siondoki. Leo nakujia ubabe tu.
Kwa hiyo shida pesa tu.
Pesa.
Pesa tu.
Ndio. We pesa yona ndogo?
Subiri basi nakuja.
Haya, nakusubiri hapa. Na ukichelewa naingia ndani. Na nyie hapa kazi iliyowaleta ni moja tu. Akichelewa, akifanya vituko vyake, twaligaragiza, twalipiga miteke na migumi. Fanya huko. Taka changu tumia hapa.
Sasa maneno mengi ya nini? Shida si pesa tu.
Ndio.
Visa mkasa mchepuko, watu kugombana mchepuko, mapenzi kuumizana mchepuko.
Nisikilize. Hapa ikija kesi ya wizi, kunaibiwa pesa huko, mie siji kutoa pesa ya mtu. Ili ulimalize mwenyewe.
Alikwambia hizo pesa za wizi nani?
Nyi vijana muaminika nyie. Tena subiri nihakikishe hapa, maana yake nyie vijana sasa hivi. Haya. Zimetimia. Hapa kushafanya sasa bado kodi yangu inaendelea. Ukikao ndani kodi inaendelea.
Zimetimia.
Zishatimia hizi. Bado zinazokuja.
Unaweza kwenda basi, karibu tena.
Sasa nifukuza hapa kwangu, nitakuja kila siku. Nitakula kwangu naja kunya huku.
Visa mkasa mchepuko, watu kugombana mchepuko, mapenzi kuumizana mchepuko.
Pole sana shoga yangu. Najua kwa sasa unapitia magumu, ila vumilia. Wewe mwanamke, kuwa jasiri, pambania ndoa yako.
Najitahidi kuvumilia, lakini kila siku zikienda mume wangu anazidi.
Baby, kiukweli leo nimefurahi sana kuwa na wewe kipenzi changu. Yaani kwanza leo kama ni mziki basi nimecheza vizuri kweli.
Kweli? Kwa umeenjoy.
Yaani usiku wa leo kama ingekuwa ni mechi ya Azam basi mimi Feitoto nimeshinda magoli mengi sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia leo na siku zingine leo zaidi?
Yaani nikikutana na wewe tukiwa pamoja hivi, yaani una mapigo ya kumzidi mke wangu. Yaani mke wangu naona kama kituko hivi.
Kuna zabibu mbaya ya
Haki ya Mungu, Tanga kuna zabibu tamu, haki ya Mungu. Sijui hii Tanga ya Handeni au Kisosora,
Tanga majani mapana
mji wa watu wenye marashi yao.
na mahaba tele.
Haki ya Mungu.
Kila siku anakuja na vituko vipya. Kuna muda nawaza labda niende nyumbani nikapumzike kidogo, pengine nikiwa sipo atajua umuhimu wangu. Hebu jaribu kuvaa viatu vyangu. Haya mambo ninayopitia mimi, ungekuwa wewe ungeweza kweli?
Sina neno jingine la kukwambia, ila mimi nakushauri endelea kuwa mvumilivu.
Sawa, nimekuelewa, nitafuata ushauri wako.
Alafu babe, unajua nini? Maisha ya kukaa hivi so mimi siridhiki nayo. Kwa hiyo afu ukiangalia wewe ni Muislamu na mimi ni Muislamu. Kwa hiyo naomba tupitishe kitu halali. Mimi mke wako halali.
Kwani tatizo liko wapi?
Sasa hivi kuna mambo kidogo nafuatilia na ikaeka sawa. Si unajua business hizi, yani zikitimia tu mtoto na kwa mke wangu halali na kuweka ndani.
Ila nyewe wanaume hapa ndio utavyosema kwa sababu upo na mimi hivi sasa, lakini kesho na kesho kutwa maneno yako yote yanageuka kuwa kama moto.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Anafitinisha ndoa,
Chepuko, chepuko,
anaiba umesa watu, kutwa kuchana danga, hatulii kwenye nyumba.
chepuko, chepuko.
Bobi unafanya nini sasa? Kutwa mkeo analalamika, kumbuka mimba yako uliyompa, si sawa yeye kulalamika. Mungu Baba kusamewe Bobi, hii dhambi lazima itakulipa. Unajifanya msela tena mbabe, mara mangumi mara ngebe, anafitinisha ndoa, anaiba umesa watu, kutwa kuchana danga, hatulii.
Chepuko, chepuko, chepuko.
Habari yako?
Njema, vipi na wewe?
Mimi niko poa.
Naam.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Ukipata nafasi naomba uisome.
Sawa, usijali.
Yes.
Karibu.
Halo, Shem, mambo?
Poa, mzima?
Mzima, vipi hali?
Ah, safi tu, sijui na wewe yuko.
Salama. Ona, nilikuwa nakuuliza vipi upo na mume wangu, maana hapa leo tangu aondoke nafika siku ya tatu hajarudi.
Da,
Na simu yake haipatikani.
Shemu, mume wako sijaonana naye sasa hivi inafika wiki tena, sijui taka potelea sehemu gani.
Haya, sawa basi, haya hamna shida, nilikuwa nakuuliza hivyo tu.
Kwema lakini.
Kwema, alhamdulillah. Haya. Itakuwa ameenda wapi? Yaani sasa hivi mume wangu amezidi kubadilika sana.
Da. Kusoma sijui. Nitaelewa vipi kilichoandikwa humu ndani? Sasa hapa ndio unapogundua umuhimu wa elimu. Na kama ndani ya maandishi haya kuna siri, sintadhalilika mimi. Da! Kumbe kusoma kulikuwa kuna umuhimu mkubwa sana. Hapa lazima nitafute mtu ambaye namwamini, nimpe asome, nijue kitu gani ambacho kimeandikwa ndani ya maandishi haya. Lazima nifanye hivyo.
Visa mkasa,
Chepuko,
watu kugombana, mapenzi kuumizana, mahaba na kupendana.
chepuko, chepuko, chepuko.
Oh, mchepuko, oh, mchepuko.
Hello boss.
Vipi, unaendeleaje?
Shukuru, alhamdulillah, ameamka salama. Vipi nawe?
Sasa itabidi uwahi sokoni kufungua kwa sababu kuna gari litaleta gunia za mbatata na vitunguu. Nilitaka kukwambia toka jana usiku, lakini mambo yalikuwa mengi.
Hamna shida, nitajitahidi kufika mapema.
Vipi yule jamaa ulimpelekea mzigo wake?
Nilimpelekea
Anafitinisha ndoa, anaiba umesa watu, kuchana danga, hatulii kwenye nyumba.
Wewe Bitumbo. Bitumbo.
Bobi unafanya nini sasa?
Bitumbo.
Kutwa mkeo analalamika, kumbuka mimba yako uliyompa, si sawa yeye kulalamika. Mungu Baba kusamehe Bobi, hii dhambi lazima itakulipa. Unajifanya msela tena mbabe.
na amenipa pesa tayari.
Yule jamaa ni msumbufu, ana shida, lazima uwe makini naye sana.
Basi sawa, bosi, hamna taabu.
Asante.
Oh, chepuko wewe, chepuko, chepuko wewe, chepuko, ah, chepuko mama, chepuko, chepuko niachie mai wangu. Anafitinisha ndoa, anaiba umesa watu, kutwa kuchana danga, hatulii kwenye nyumba.
Chepuko, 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 chepuko.
Bobi unafanya nini sasa? Kutwa mkeo analalamika, kumbuka mimba yako uliyompa, si sawa yeye kulalamika. Mungu Baba kusamehe Bobi, hii dhambi lazima itakulipa. Unajifanya msela tena mbabe, mara mangumi mara ngebe, anafitinisha ndoa, anaiba umesa watu, kutwa kuchana danga, hatulii kwenye nyumba.
Chepuko, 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 chepuko.
Analia anaumia, yalomkuta Bobi anajutia.
Analia anaumia, yalomkuta Bobi anajutia.
Visa mkasa,
Chepuko,
watu kugombana,
chepuko,